Mzee wa Kunyoosha, mambo vipi?
Mambo safi, nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
Mambo yanaenda.
Ah, mambo yanaenda kama haendi unaenda mwenyewe.
Feisal Salum Feitoto imekuwa jina jipya hivi sasa kwenye sajili za klabu za Tanzania kwa maana Simba pamoja na Young Africans. Lakini Young Africans wanatajwa kwamba wanataka kumrejesha kijana nyumbani, yani Feisal arejee ndani ya klabu ya Young Africans. Unazungumzaje kuhusiana na hili ambalo linaendelea kusemwa semwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii?
Kwanza mimi kwenye tetesi manake na nazisikia tu kuwa manake Yanga, Simba, lakini hizi hazijaanza leo. Toka misimu takribani toka ni platform yake ya Feisal ilipokuwa iko juu, karibia kila dirisha stori za Feisal zinakuwepo. Anakuja, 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 mwisho wa siku anaendelea, yuko pale Azamu anakipiga mtoto wa watu. Kwa hiyo mimi mpaka mtu akikamilisha dili la Feisal ndo nitasema okay. Lakini hizi ambazo watu wanataka tu wapate platform ili manake waende viral, siamini mpaka dakika hii kama kuna timu yoyote inaweza kumuoa pale Feisal Azam.
Kwa upande wako wewe unatamani Feisal angecheza klabu gani hapa nchini?
Angecheza Simba.
Kwa nini Simba?
Ni kwa sababu manake yani itampeleka zaidi na zaidi kuliko kurudi tena Yanga. Alafu Feisal akumbuke kuwa alishapanga kabisa kwa yeye hataweza kurudi Yanga mpaka engineer manake au ameondoka pale. Sasa engineer bado hajaondoka na tayari engineer ana form manake moja tu, yani mgombea manake tuseme manake tayari manake yani uongozi ule ule unarudi, labda hapo kinachoenda kufanyika kwenye uchaguzi ni wajumbe tu kuteua, lakini uongozi ule ule unarudi kwa sababu wao wana form moja aliochukua engineer, basi hakuna manake kuna mgombea mwingine ambao anambiti engineer. Sio, ushaelewa? Sasa sijui yale maneno aliyokuwa ameyaongea ina maana anayameza au atakuja kutuambia bwana jamani, yale niliongea tu lakini mimi narudi nyumbani sawa. Ila kwa upande wangu mimi niliona kuwa ingekuwa vizuri kama manake kama anataka kuondoka Azamu apate changamoto nyingine angeenda kucheza Simba.
Angeenda kucheza Simba. Labda kwa upande wako wewe mzee wa kunyoosha, Feisal Salum Feitoto ni mchezaji ambaye anaweza akaiwezesha klabu ya Simba kama ulivyosema, pengine kufikia hatua ya kucheza hata fainali ya ligi ya mabingwa msimu huu kama endapo Simba atafanikiwa kumsajili.
Namba sisi zinajieleza. Namba zinajieleza. Yaani kwa kifupi manake hata mimi mwenyewe yani manake nasema akacheza Simba ni kwa maslahi manake mapana ya yeye Feisal mwenyewe. Ila hata mimi natamani manake arudi pale kwenye klabu kwa uwezo aliokuwa nao Feisal. Hakuna klabu ya aina yoyote yoyote hapa Afrika ambayo sio tamani kuwa na mchezaji kama Feisal, kwa sababu namba zenyewe zinajieleza jinsi alivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye manake anaweza kufanya lolote. Kama mchezaji anaweza kufunga manake magoli plus, yani manake 10 na kuendelea huko, na anacheza eneo la kiungo au anacheza eneo la upishi namba 10. Umeshaona? Anafunga magoli kama hayo, ni bonge la mchezaji. Kwa hiyo mimi sina doubt nao uwezo wake. Anaweza kuifikisha popote akienda, kwa mfano kama Simba, ana uwezo manake kuibeba Simba mabegani mwake.
Anaweza akaibeba Simba mabegani mwake.
Yeah.
Labda kwa upande wako wewe Feisal kauli yake aliizungumza dhidi ya klabu ya Young Africans kwamba yeye ili arudi jambo fulani lifanyike. Unaweza kusema pengine labda engineer anaweza akawa amekaa na Feisal pengine kutoa tofauti zao ambazo zilizojitokeza.
Yeah, inawezekana kama kwa sababu yani kwa namna issue hii inavyokwenda, kwa namna yani manake kwa vyanzo ambavyo nilivyovipata mimi vya mbalimbali, yani manake yani vya ndani kabisa, asilimia kubwa sana Feisal ni kama kurudi anarudi pale Yanga manake. Kwa hiyo inawezekana engineer labda alienda kumwomba samani Feisal. Alimwomba msamaha, inawezekana. Na hisi hivyo, sio kama manake namsemea engineer ndo angetuambia au Feisal angetuambia kwa walimaliza tofauti zao kwa namna gani. Kwa sababu kauli ni kubwa ujue, sitoweza kurudi Yanga, labda rais wa Yanga awe ameondoka. Rais wa Yanga engineer Hersi, rais wa Yanga bado yupo. Sio shona. Kwa sababu kama wamemaliza, kwa sababu unajua sisi si binadamu bwana. Inawezekana labda walikaa wamemaliza tofauti zao, anaamua kurudi nyumbani, ni sawa, ila kama anarudi kwa mapenzi is okay, ila kama anataka manake kuendelea kwenda mbele, basi angechagua kurudi, yani kwenda Simba.
Kwa hiyo kauli yake ya kusema kwamba alikuwa anakula ugali na sukari
Ni kauli ambayo manake yeye sasa manake ndo nadhani manake kama likitokea kweli hili ambalo manake la kurudi Yanga pale nyumbani, manake lazima atuambie ugali na sukari ya muumisi.
Sio unaona? Amemiss tena kula ugali na sukari. Yaani hiyo lazima atuambie. Na lazima atuambie ile kauli yake ya kusema mimi sitoweza kurudi tena Yanga mpaka rais wa Yanga awe ameondoka. Vipi? Rais atakuwa kaondoka? Na rais yupo, hajaondoka. Kwa hiyo lazima aje manake atuambie manake kama sisi mashabiki, kama mimi ni shabiki yake mkubwa sana Feisal, namkubali sana. Unajua, labda nikupe kisa kimoja. Wakati Feisal anacheza Yanga, yaani mimi nilisilimu kwa ajili ya Feisal. Na nilichagua jina naitwa Feitotwan Feisal. Nilisilimu kwa ajili yake. Yaani ni kwa namna gani yani nilivyokuwa na mapenzi naye. Na hata alipoondoka kwenda Azam iliniumiza sana, ilinibidi manake nirudi kwenye dini yangu ya kawaida. Kwa sababu niliumia. Unaona? Ikabidi yani nikatubu nikarudi kwenye dini yangu ya kawaida. Nilisilimu kwa ajili yake. Ni mchezaji nilikuwa nampenda kuliko ni maelezo. Aliumiza sana moyo wangu. Kwa hiyo kwa saizi kama anarudi kwa mimi saizi, yani kwa mtazamo wangu angeenda Simba.
Angeenda Simba. Bwana, Simba wamepata sare mbili kwenye michuano ya kombe la Kagame. Baadhi ya wadau wa soka na mashabiki baadhi wamezungumza kwamba Simba kama kiwango chake hakiko sawa hivi, na wengine wakaenda mbali zaidi wakitaka baadhi ya wachezaji wavunjiwe mikataba, kuondolewa ndani ya kikosi cha Simba, Simba waingie tena sokoni kusajili wachezaji wengine kwa sababu bado wapo kwenye dirisha la usajili. Unadhani kauli hizi kuhusiana na kile ambacho Simba kinafanyika kule nchini Rwanda kwenye kombe la Kagame ni sahihi kuzungumza kauli kama hizi?
Mimi nataka niwaambie Simba katika sehemu ambayo huwaga wanafeli ndio hapa. Huo ni ukweli, mimi huwa nawaeleza kabisa ukweli. Katika sehemu ambayo huwa wanafeli Simba, nimeona sana, nimeona wengi wanaikosoa vikali sana Simba. Yaani wanaikosoa vikali sana. Wanajisaulisha kwa ile ndio timu ambayo manake iliyoshika nafasi ya pili, ile ndio timu imechukua kikombe cha CRDB Federation, ile ndio timu imechukua kikombe cha Muungano. Umeshaona? Ile ndio timu ilikompea manake mpaka dakika ya mwisho kabisa. Anaachia ubingwa kwa pointi 2. Wanajisaulisha hapo mashabiki wa Simba. Na haona kabisa wamevaa, yani manake wameingiliwa manake na pressure kutokana na usajili unaofanyika Yanga. Sasa hiyo pressure itakuja kuwaharibia. Kwa kifupi, Simba wana timu. Timu ipo, iko vizuri, ni timu ambayo manake ilikuwa inahitaji tu maboresho. Ile mechi plani za mwalimu hatuwezi kuzijua hizi mechi mbili. Sio ushaelewa? Kwa sababu kikawaida timu lazima ikae ipate muda manake wa kutrain, yani zile prosesi zote ambazo zinazotakiwa lazima zifanyike, lakini muda hautoshi. Leo hii hata wewe tu mtu wa kawaida tu wewe unafanya kazi ngumu, siku itokeo pumzike siku hizi mbili tu, unakuta mwili umechoka ujue. Wengine mpaka kuumwa mtu unakuta unaumwa. Umeshaona? Sasa wale wachezaji wamepumzika, wametoka kwenye ligi, wamepumzika kidogo, wanarudi tena. Wachezaji wengine bado ile hawajarecover. Leo unalaumu, yani unailaumu Simba kwa engo ipi? Kwa kutoa sare? Mimi sijaona ni maana yake ni sawa, kwa sababu kwa mimi kwa mtazamo wangu, lakini yale mashindano wao wameyachukulia kama ni pre-season yao manake. Umeshaona? Kwa sababu sitaki kuyavunjia heshima yale mashindano. Siwezi kusema kama vile manake walikuwa wanafanya mazoezi, hapana, yale ni mashindano.
Na kwa mujibu wa ratiba jinsi ilivyo, fainali na Simba Day zina yani zipo kama sambamba hivi, yani kama siku moja tofauti tu, na inaonekana wazi kwamba Simba hawatakuwa na muda wa kufanya maandalizi zaidi ama kupambana zaidi kwenye kombe la Kagame, maanake kwamba tayari wana tarehe 8, wana tarehe 12 ngao ya jamii.
Sasa
Maanake ujumla hapa Simba anaweza wakajivunja.
Yaani mpaka dakika hii hapa jinsi ambavyo hali ilivyo, Simba manake anaondoka, hawezi kufuzu kwenda robo, labda itokee amfunge Singida Big Stars. Umeona? Lakini kwa jinsi ambavyo ukiangalia hata kama atafuzu kwenda robo, Simba hawezi kufika hatua za mbele kutokana manake na ratiba na mbana. Unaelewa? Sasa mashabiki wengi wa Simba hawalielewi hilo, wao wanachoangalia ni matokeo yale ya dakika 90. Ni kweli Mimi labda niseme tu kuna tatizo ambalo manake lililokuwepo.
Na labda mashabiki wa Simba pengine unaweza kuwa wanaonea zaidi.
Wangetafuta
Hasa wengi hapa ni mashabiki wa Yanga ndio wanaokosoa.
hata wa Simba wenyewe Mnyasa, wapo wa Simba ambao manake wanakosoa mpaka wachezaji, wapo wa Simba mpaka wanawazi yake, yani wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa, umeshaona, ikiwemo yule Nefuadi wanamsema, lakini ni mapema sana kumsema yule mchezaji. Tuone kwanza.
Wachambuzi vile vile wanamkosoa.
Hawa wachambuzi si ndo wale wale wote, ndo wale wale wachambuzi hawa, yani kama vile bendera fata upepo, akiwaka na wao nao wanaenda naye, akipotea mchezaji wanaye. Yani ni bendera fata upepo wachambuzi wa hapa Bongo. Umeona? Huwa uongeaji manake uhalisia manake wa kitu. Uwezo kumpima mchezaji kwa mechi mbili, alafu zile mechi ambazo manake timu kama timu yenyewe imechukulia ni sehemu ambayo ya mazoezi, unampimaje? Uwezo kumpima. Na kitu ambacho kibaya kinachohukumu Simba ni kwa sababu manake mechi zinaonyeshwa. Umeona? Lakini mechi zingekuwa zionyeshwi zile, kusingekuwa na shida yoyote. Mechi zinaonyeshwa kwa kila mtu manake anaona pale kinachotokea. Lakini ukiangalia kwa yeye mwalimu, yeye ndo anajua kwa nini imekuwa vile na nini ambacho anatakiwa akifanye ili kuelekea katika msimu. Muda ni mchache, muda hautoshi. Tunafanyaje? Wao umeona pale alipo tayari saizi anajua kumbe fulani. Sasa yeye fikiria manake kiungo sijui yule nani yule. Huyu nani huyu?
Kagoma.
Yule mwingine yule.
Yupi tena?
Ya, nani yule kiungo ni Mtanzania yule.
Kevin Nation.
Ndo alikuwa. Achana na Nation, kuna mwingine. Ndo alikuwa anacheza kiungo yule si Mligo, kuna mechi kacheza kama namba ngapi, namba 5 si namba ngapi. Hata ukiangalia kile kikosi chenyewe sio kikosi ambacho manake ndo Simba anachoanza nacho. Umeona? Sasa watu wanadauti, sijui wanadauti ni kwa sababu gani? Sijaelewa. Naona mimi wameingiwa na pressure. Huu usajili wa Yanga ndio unawachanganya labda.
Wewe kwa upande wako Simba unaionaje?
Simba naiona ile ile. Simba ya moto. Simba ile ile haijabadilika. Yaani kutoa sare hizi mechi mbili. Simba ni ile ile. Hii wala ni hatani, tusije kabisa tukajidanganya. Kwetu Simba mbovu. Tusije tukajidanganya tarehe 12 tunaenda eti tunasema Simba mbovu kwa sababu imetoa sare na wale Gaboni sijui nani wale Gaboni Mogadishu sijui na Mogadishu.
Jamus na Mogadishu.
Umeshaona? Tusijidanganye iko kabisa ni. Simba ni ile ile. Na Simba kweli hajayataka matokeo. Angetaka atoe sare na wale Mogadishu wale. Wale atoe sare kabisa wale Singida kajipigia 4 pale Simba, yani maana yake atoe sare ndo anataka kabisa matokeo. Atoe na hawa jamaa sisi jamaa. Hajataka. Yeye ameenda kuchukulia kama ni sehemu ambayo manake ya kujitayarisha manake na msimu mpya. Na hata huo na kujitayarisha kwenyewe bado hawezi kupata kitu ambacho anachotaka kutokana manake muda ni mchache, lazima tukubaliane muda ni mchache. Ila yeye faida aliyokuwa nao wachezaji wake wale wale kawabakiza wengi, asilimia kubwa first 11 wapo. Kwa hiyo hata katika manake katika ligi na imani kabisa hawa wageni watakuwa wanaingia taratibu taratibu, lakini first 11 ya Simba ipo. Sio, ushanielewa Mnyasa?
Nakuelewa sana.
First 11 ya Simba ipo. Hawa wageni watakuwa wanaingia taratibu taratibu. Leo hii ndio maana huwezi kumhukumu manake mgeni wa aina yote, kwa sababu manake mazingira kwanza bado umeshaona hajajua mazingira vizuri bado, manake hajajuana. Hata ukiangalia namna anavyocheza nani huyu nani Doumbia, Ibrahim Doumbia, unaona kabisa kuna kuto kuelewana.
Doumbia, Ibrahim Doumbia.
Unaona labda Libasse anachukua mpira anatarajia mpaka kuna pasi moja mpaka alikuwa anamuelekeza ulitakiwa uwe pale, bado hawajafahamiana jinsi anavyoenda Libasse hajui anaenda vipi. Leo hii unamlaumu yani Doumbia kwa sababu hajafunga. Alafu vivyo tusijisaulishe, kuna mtu alishai kuikaka katika mashindano yale yale alafu ndo akapotea mazima. Niwakumbushe
Nani huyo?
Saidi Banuzi. Sasa alikuwa top scorer wa mashindano yale ya Kagame.
Alipotea kabisa.
Mazima. Alipotea mazima kabisa. Kwa hiyo eti sio katika hali mashindano kama yale basi ndio unaweza kutegemea mchezaji akiwika basi ndio anaweza manake akaja kufanya vizuri na huo. Hapana.
Anaweza kafanya vizuri kule, alafu mwisho wa siku kwenye ligi asifanye vizuri. Kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Boeli kama nampata Yanga, striker hilo.
Andy Boeli.
Leo akiwa Rwanda kule alifanyaje? Si alikuwa anatupia. Alipokuja kwenye ligi hapa, si mpaka kaondoka Yanga wamemwacha dirisha dogo, wakumwacha dirisha dogo.
Walimacho.
Sasa kwa jamani, tusiwe tunalaumu tu. Kwa shabiki wa Yanga kuwapa pressure mashabiki wa Simba ni sawa, si utani. Lakini mashabiki wa Simba nao wakiimeza ile pressure kweli wanaenda kusababisha, maana kwa sababu viongozi wana kaida moja, wanasikiliza manake maoni ya kila mtu. Unaweza kafanyia kazi afu mwisho siku anaenda kuiharibu timu.
Bwana, mimi nikushukuru kutakia ni kila la heri.
Haya, asante.